Leo tulikuwa tunaendelea na vikao vyetu kama nilivyowahi kusema siku za nyuma kwamba unapozungumzia amani kuna wadau ambao ni muhimu sana mkazungumza ili kuhakikisha kwamba kila mdau atimize wajibu wake katika kuelekea au kujenga amani. Kwa leo tuliomba kutane na wenzetu kamati ya amani hapa Dar es Salaam na baadhi ya mikoa tuzungumzie swala zima la uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi kikao kilikuwa kizuri sana, viongozi wa dini wamezungumza vizuri sana. Kuna maeneo ambayo wanatakiwa wajibike kuyafanya na kuna maeneo ambayo sisi kama jeshi la polisi tunatakiwa tuyafanye. Lakini kikubwa kwa upande wao tumewaomba sana ya misikiti, makanisa, maeneo ya kuhubiria yasibadilike yakawa ni sehemu ya siasa. Yale maeneo ni kwa ajili ya kuzungumza, kumwomba Mungu, kwa hiyo yasitumike vibaya na mwisho wa siku yakaleta uvunjifu wa amani. Lakini pia tumezungumzia swala la wao kuwa na intel ya kutosha kule ndani ya misikiti, ndani ya makanisa, kwa sababu misikitini na makanisani pia kuna wahalifu. Sasa bila wao kuwajua au wahalifu kwenye misikiti yao, kwenye makanisa yao, inaweza ikawa ni chanzo cha mahala wanaweza kujificha na baadaye wakatuletea matatizo. Lakini lingine tulilozungumzia ni swala la kuwa na kamati za ulinzi na usalama kwenye misikiti na makanisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama kwenye hayo maeneo ya kuhubiria. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia tumekubaliana kwamba kwa sababu wanasikia baadhi ya viongozi wa siasa wakiwa wanazungumza maneno na ashiria uvunjifu wa amani, wao kama viongozi na wao kama kundi au umoja ambao unasema swala la amani vizuri, wakasimama wakapiga kelele wakakemea kuliko kusubiri mpaka siku ya siku jambo likaharibika. Kwa hiyo wanawajibika kama viongozi wa dini kukemea wanasiasa ambao wanaashiria uvunjifu wa amani. Lakini lingine kubwa zaidi tumesema mahali pa kanisa, mahali pa msikiti pasiwe ni mahali pa siasa. Tuache siasa ifanywe na wanasiasa na tuache viongozi wa dini watimize wajibu wao wa dini. Lakini waandishi wa habari, kuna jambo ambalo pia ni vizuri nilizungumze. Kumeshajitokeza kikundi cha watu wachache ambao wamekuwa wanafanya fujo hao wagombea wanapokuwa wanapita kwenye maeneo yao. Lakini mbaya zaidi, kuna baadhi ya ofisi zinasemekana zimechomwa moto. Niwape angalizo kwamba hatutakuwa na muhali na kikundi au mtu yeyote wa hovyo hovyo na asiyekuwa na maadili akatuanzishia fujo wakati huu. Tutahakikisha kwamba yeyote yule anayeshughulika na uchomaji wa ofisi au anashughulika kufanya fujo, tutamshughulikia vizuri sana. Na niwaombe wazazi, walezi wa Tanzania, wakiona kikundi cha watu wa namna hii ambayo wanaanza haya mambo ya hovyo hovyo, tupeane taarifa na tutawashughulikia kweli. Watashika adabu kutokana na sheria zilizopo. Huu ni mwanzo tu. Au unapochoma kanisa, unapochoma msikiti au unapochoma ofisi, ofisi ni wa Tanzania ile, wala si ofisi ya mtu mwenyewe, mtu binafsi. Hata kama ni ya Chadema, hata kama ni ya CCM, hata kama ni ACT Wazalendo, ile ni ofisi ya Watanzania. Wewe unakwenda kuichoma kwa nini? Kwa faida ya nani? Unarusha mawe. Unarusha mawe wakati kuna misafara inafanyika. Unaporusha mawe, nani unajua anaweza kudhurika? Unapotupa jiwe lile unaweza kumpiga nani? Kwa hiyo naomba niwape taarifa na nimeelekeza kwa makamanda ile mikoa ambayo imeanza kujitokeza hili habari, nataka tupate majibu na majibu ya nguvu kabisa, na ni lazima tuwafundishe adabu hao watu wa hovyo hovyo waweze kutii sheria. Kama unatumia jiwe, tutatumia nguvu ya kadri. Kama unatumia moto kuchoma hayo hizo ofisi, tutatumia nguvu ya kadri. Sasa kama wedha zinachomwa na wenyewe wenye taasisi, lakini ni vizuri tukajua wenye taasisi ni nani. Lakini kama kuna mtu ambaye anachoma kutoka nje ya taasisi, ni lazima tumshughulikie kwa mujibu wa sheria.